Iwapo nafsi mbili hukutana baada ya maisha ya juu ya mgongo wa ardhi, basi nafsi za marafiki wa zamani zitakuwa zinatambiana huko zilipo. Nazungumza nafsi ya mwalimu wa zamani, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huenda ikawa inamtambia zaidi nafsi ya hayati Nelson Mandela baada ya vijana wao wawili kuweza kukutana na hatimaye vijana wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuibuka mashujaa. Kutoka hapa katika dimba hili hapa Rustenburg nchini Afrika ya Kusini, mashabiki unashuhudia jinsi wanavyotoka. Ni baada ya ushindi wa Dar es Salaam Young Africans wa magoli 2-0 ambao wameyapata kutoka kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho mkondo wa pili baina yao na kikosi cha Marumo Gallants kutokea hapa nchini Afrika Kusini. Yanga Afrika wanafanikiwa kutinga kwenye hatua ya fainali ya michuano hiyo baada ya ushindi ambao wameupata hapa katika dimba hili la Royal Rustenburg hapa nchini Afrika Kusini. Hapana shaka ya aina yoyote namna maandalizi yalivyokuwa na jinsi wananchi walivyojiandaa. Safari hii ya kwenda fainali imedhamiriwa kweli kweli baada ya ushindi ambao waliupata nyumbani Dar es Salaam na huu ambao wameupata pamoja. Kumbuka Dar es Salaam walipata ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison. Hapa yalikuwa ni magoli na ndugu yake wa karibu, rafiki yake kipenzi, si mwingine namzungumzia Kennedy Musonda, anawafanya wao kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia mashabiki wa kikosi cha Young Africans ambao kwa mujibu wa takwimu katika uwanja huu wa hapa nchini Afrika Kusini wanaonekana wao ndio wengi zaidi kuliko mashabiki wa kikosi cha Marumo Gallants, licha ya kwamba Marumo ndio wenyeji. Nafikiri kile kitendo cha kufanya mchezo huu kuingiza mashabiki bila kiingilio kafanya Young Africans kupata advantage kubwa kuliko kile ambacho wamekipata. Unashuhudia hapo mashabiki wa Young Africans wakionyesha kile ambacho wako nacho baada ya shangwe ambalo wamelipata la dakika 90 kuweza kutamatika. Ni nusu fainali ya pili ama nusu fainali mkondo wa mchezo wa mkondo wa pili ukipigwa hapa nchini Afrika Kusini. Young Africans wanafanikiwa kutinga kwenye hatua ya fainali. Bado mashabiki wakijaribu kuona namna gani ambavyo wamekuwa na furaha ya aina yake, lakini unamuona kuna mwamba hapo ana visit Tanzania, shabiki wa Lunyasi, shabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, naye kama ambavyo wamezungumza kwamba wamekuja kwa ajili ya kuwasupport ndugu zao Young Africans, lakini ni kuonyesha namna gani ambavyo wanataraji ama wanahakikishia bendera ya taifa inakuwa sawa bin sawia. Wachezaji ndivyo ambavyo wanatoka uwanjani wakiwa wanapongezwa na mashabiki wa kikosi hicho, mashabiki wa Young Africans waliosafiri kutoka maeneo tofauti tofauti ya hapa nchini Afrika Kusini, lakini pia waliotoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa safari ya takriban siku 3 kuja mpaka Afrika Kusini, na wengine waliotoka kwenye maeneo ya nchi jirani za hapa Afrika Kusini. Unashuhudia namna ambavyo sasa mlinda mlango Djigui Diarra ambaye ameruhusu goli moja hapa, mwalimu Cedric Kaze, nahodha Kaka Beka, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini namshuhudia pale Dickson Job the big defender, na namna ambavyo wanaonyesha mashabiki sasa vibe la kushangilia. Hivi ndivyo ambavyo wanawapa style ya kushangilia kwamba sasa tunatinga fainali. Yanga Afrika wameingia fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rekodi nyingine ambayo nimeahidi kwamba nitakuja kuisimulia baada ya miaka kadhaa. Inaweza isiwe mimi peke yangu, lakini ikawa sehemu ya wote walioshuhudia Yanga Afrika hii iliyotinga kwenye hatua ya fainali baada ya miaka kadhaa. Iwapo itatokea tofauti, basi itakuwa na nafasi ya kuizungumza, hata kama kipo kikosi ambacho kitafanya vizuri zaidi ya hiki, lakini ipo ile historia ambayo tutaeleza kwamba mwaka 2023 kwenye msimu wa 2022-23 Yanga Afrika hii ndiyo hii ambayo ilikuwa imefanya vizuri. Lakini unamshuhudia hapo msanii wa Bongo Movie kutoka nchini Tanzania Vincent Kigosi maarufu Ray, akiwa naye ni miongoni mwa mashabiki walioshuhudia hapa jinsi mambo yalivyokuwa kutoka hapa. Bana Ray, mambo vipi? Fresh. Zungumza hapa. Ray huyo, namna ambavyo unashuhudia namna ambavyo anatoka kulingana na kile ambacho anakipata msanii, lakini bila shaka aina yoyote anaonyesha furaha yake, lakini hapana shaka shindwa kuzungumza kutokana na jinsi alivyozidiwa na furaha aliyokuwa nayo baada ya ushindi ambao timu yake umeipata Yanga Afrika. Fiston Kalala Mayele anasalia kuwa sehemu ya wachezaji pendwa zaidi baada ya kile ambacho amekifanya katika uwanja huu. Anafikisha jumla ya magoli Sita ambayo amewapata hapa, goli moja ambayo amelipata hapa inakuwa jumla ya magoli 6 kwenye msimamo wa wafungaji kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, akimpiku mpinzani wake ambaye alikuwa anacheza naye hivi leo Ranga Chivaviro ambaye yeye amefunga jumla ya magoli 5. Na kwa sababu Ranga Chivaviro yeye ameondoshwa kwenye michuano hiyo, basi ni nafasi ya kuona Fiston Kalala Mayele anakwenda katika hatua ya fainali na pengine kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya mazingira mazuri akawa kwake kuweza kuibuka mfungaji bora kwenye kikosi hicho. Kuna mwamba na skafu ya Tanzania namshuhudia pale chini akiwa amebeba bendera ya skafu yenye rangi ya bendera ya taifa Tanzania, jinsi ambavyo unatokea, namna ambavyo unamshuhudia jinsi ambavyo mwamba huyo amepeperusha vizuri bendera hiyo na mazingira ambayo anaonyesha kwamba hapa ilikuwa ni kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki ni kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hawa sasa unashuhudia mashabiki mseto wale ambao hapa utashuhudia wa Young Africans na Marumo wakiwa wanatoka hapa uwanjani. Na hii ni baada ya kile ambacho kimetokea. Wenye furaha wanasalia kuwa na furaha zao, lakini wale wenye shangwe wanaendelea kuwa na shangwe lao, lakini wale ambao wana huzuni basi wanaendelea kuwa na huzuni na majonzi yao baada ya kile ambacho kimetokea. Kutoka hapa nchini Afrika ya Kusini kwenye ushindi ambao wameupata Young Africans wa magoli 2-0. Jina langu na magoli 2-1. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa kutokea hapa Ayoma TV.